Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumanne tarehe 9 mwezi huu hapa wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili tunanyambua matangazo haya huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na asubuhi hii hapa leo mpenzi mtazamaji, tuanzie kule nchini Ukraine ambapo tunaambia kwamba watu zaidi ya 30 wameuawa katika shambulizi la Urusi. Mashambulizi makubwa ya makombora ya Urusi katika miji kadhaa ya Ukraine yamewaua watu takriban 31 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 150, huku kombora moja likitua katika hospitali inayohudumia watoto katika mji mkuu wa Kiev. Waokoaji wameendeleza juhudi za kutafuta manusura chini ya vifusi katika majengo ya hospitali hiyo ya watoto yaliyoharibiwa. Mashambulizi hayo yamelenga miji mitano ya Ukraine huku makombora tofauti zaidi ya 40 yakiharibu majengo pamoja na makazi na miundombinu ya umma. Rais wa Ukraine Zelensky amesema nchi yake italipiza kisasi kufuatia mashambulizi hayo ambayo yamesababisha vifo vya takribani watu 31 huku wengine zaidi ya 150 wakijeruhiwa vibaya. Zelensky ambaye yuko ziarani nchini Warsaw ambako pia amesaini mkataba pamoja na usalama na Poland na ametoa pia wito wa kufanyika mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufuatia mashambulizi hayo. Hospitali ya watoto katika mji wa Kiev pia imeshambuliwa kwa makombora kutoka Urusi. Zelensky amesema makombora 40 yamerushwa katika eneo tofauti katika nchi hiyo. Mashambulizi hayo yanafanyika wakati viongozi wa jumuiya ya kujihami ya NATO wakijiandaa kukutana katika mji wa Washington DC kwenye mkutano wao wa kilele wa kusherehekea miaka 75 ya muungano huo. Zelensky amewatolea wito washirika wake wa magharibi kutoa jibu thabiti kwa mashambulizi hayo ya Urusi. Wakati huo huo, waziri mkuu wa India Modi amewasili mjini Moscow ili kuanza ziara ya siku mbili nchini Urusi ambapo anatazamiwa pia kufanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin na kujadiliana kuhusu vita vya Ukraine. Tukitoka nchini Ukraine, mpenzi mtazamaji, twende nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba waandamanaji wameshindikiza Netanyahu ajiuzuru na mapigano yasitishwe. Ikiwa ni miezi 9 tangu vita kuanza huko Gaza, waandamanaji wa Israeli wameziba barabara kuu kote nchini humo siku ya jana, wakimtaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ajiuzuru na kushindikiza sitisho la mapigano ili kuwarejesha mateka kadhaa wanaoshikiliwa na jeshi la Hamas. Maandamano hayo yamekuja huku juhudi za muda mrefu za amani zikipamba moto wiki iliyopita wakati Hamas ilipoachana na dai lake kuu la Israeli kuahidi kumaliza vita hivyo. Kikundi cha wanamgambo bado kinataka wapatanishi kuhakikisha sitisho la kudumu la mapigano, wakati Netanyahu amepania kuendelea na mapigano mpaka Israeli itakapoangamiza kabisa uwezo wa kijeshi pamoja na utawala wa wanamgambo wa Hamas. Makubaliano yoyote yatairuhusu Israeli kurejea na mapigano mpaka malengo yake ya kivita yafanikiwe, Netanyahu alisema katika taarifa yake siku ya jana, ambapo alikuwa na uwezekano wa kuongeza wasiwasi kwa Hamas kuhusu pendekezo hilo. Wanasema kwamba siku ya usumbufu ya Jumapili ilianza majira ya saa 12 asubuhi, wakati huo huo ambapo wanamgambo wa Hamas waliporusha roketi za kwanza kuelekea Israeli Oktoba 7 na kuchochea vita. Waandamanaji waliziba barabara kuu na kukusanyika nje ya makazi ya waziri pamoja na majengo ya serikali. Karibu na mpaka wa Gaza, waandamanaji wa Israeli walirusha maputo karibia 1500 ya rangi nyeusi pamoja na manjano kuashiria kwamba kuuawa na kutekwa kwa raia wenzao. Hanna Golali amesema kwamba amejitokeza kupinga kutekelezwa kwa jamii zetu kunakofanywa na serikali yetu. Aliongeza kuwa ikiwa ni miezi 9 leo katika siku hii yenye nuksi na bado hakuna yeyote katika serikali yetu ambaye amewajibika. Wanamgambo wa Palestina waliwaua takribani watu karibia 1200 katika mashambulizi ya kushtukiza na kuwachukua mateka wengine 250. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli yameua zaidi ya Wapalestina 38,000 kulingana na Wizara ya Afya katika eneo hilo. Hesabu yao haitofautishi kati ya wapiganaji pamoja na raia. Hayo yanaendelea huko Gaza, mpenzi mtazamaji. Tukitoka katika taarifa hizo ambazo zinasikitisha katika upande huo, moja kwa moja turudi katika nchi ya Indonesia. Pia tunakutana na taarifa ambayo sio nzuri, ambapo tunaambiwa kwamba watu 12 wamefariki kutokana na maporomoko ya ardhi huko nchini Indonesia. Tukio hilo limetokea kwenye jimbo la Gorontalo, limewaua wachimbaji pamoja na wakazi wanaoishi karibu na mgodi haramu wa madini. Takribani watu 12 wamefariki na wengine 18 hawajulikani walipo baada ya mvua kubwa kunyesha iliyosababisha maporomoko ya ardhi mwishoni mwa wiki katika mgodi haramu wa dhahabu, anakuambia kwenye kisiwa cha Sulawesi nchini Indonesia. Maafisa wamesema maporomoko ya ardhi yametokea siku ya jana asubuhi katika wilaya ya Surawa kwenye jimbo la Gorontalo, yaliwaua wachimbaji pamoja na wakazi wanaoishi karibu na mgodi huo haramu, alisema Antelayo, mkuu wa shirika la uokoaji katika eneo hilo. Watu watano walionusurika wameondolewa, amesema, akiongeza kuwa kikosi cha uokoaji kilikuwa kinawatafuta watu 18 ambao hawajulikani waliko. Siku ya jana Jumatatu tumepeleka wafanyakazi karibia 164 ikiwamo timu ya taifa ya uokoaji, polisi pamoja na wanajeshi wanatafuta watu waliopotea. Hayo yanaendelea huko mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende mpaka China ambapo tunaambiwa kwamba Rais Xi Jinping ametaka Urusi na Ukraini kuwa na mazungumzo ya amani. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amefanya ziara ya kushtukiza mjini Beijing katika juhudi zake za kutafuta suluhu ya amani kwa mzozo wa Ukraini. Rais wa China Xi Jinping amemwambia Orban kwamba mataifa yenye nguvu duniani yanapaswa kuandaa mazingira ya kuzisaidia Urusi pamoja na Ukraini kuanzisha upya mazungumzo ya moja kwa moja ya amani. Xi Jinping ameongeza kuwa matumaini ya usitishwaji vita yatapatikana pale tu mataifa makubwa yatakapokuwa na nia njema badala ya mitazamo hasi. Orban ambaye nje ya mkutano wa kilele wa Ukraini amefikia malengo yake, nchi yake ndiyo inashikilia kwa sasa urais wa kupokezana wa Umoja wa Ulaya. Amefanya pia ziara mjini Kiev pamoja na Moscow na sasa yuko njiani kuelekea Washington DC ambako atashiriki mkutano wa NATO utakaoanza hapo kesho. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko sasa moja kwa moja twende mpaka nchini Ufaransa. Ufaransa tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron amekataa kujiuzulu kwa waziri mkuu katika serikali yake. Wapiga kura wa Ufaransa waliligawa bunge katika mlengo wa kushoto, katikati na kulia. Wanasema rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekataa kujiuzulu kwa waziri mkuu wa nchi hiyo, akimwomba hii leo kuendelea kuwepo kwa muda kama kiongozi wa serikali baada ya matokeo ya uchaguzi wenye vurugu kuiacha serikali katika hali ya wasiwasi. Wapiga kura wa Ufaransa waliligawa bunge katika mrengo wa kushoto, katikati na kulia, na hakuna kundi lolote litakalo karibia wingi wa kura zinazohitajika kuunda serikali. Matokeo kutoka katika kura ya Jumapili yameongeza, anakuambia, hatari ya kupunguza kiasi cha uchumi wa pili, anakuambia kwa ukubwa katika umoja huo wa Ulaya. Macron amesema uamuzi wake wa kuitisha uchaguzi mdogo utaipa Ufaransa muda pamoja na ufafanuzi, lakini matokeo yalionyesha ni kinyume chini wiki tatu kabla ya kuanza kwa michuano ya Paris Olimpiki, wakati nchi hiyo itakuwa katika jukwaa la kimataifa. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko, njoo tuangalie ambayo yanaendelea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja twende mpaka pale Kongo ambapo tunaambiwa kwamba vikosi vya Rwanda vinawasaidia M23 kupigana pale Kongo. Wanasema ripoti moja ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa ilionekana na shirika la habari la Ufaransa la AFP limesema kwamba kati ya wanajeshi 3,000 mpaka 4,000 wa Rwanda wanashirikiana na waasi wa M23 katika mapigano mashariki mwa Kongo.
Wanasema ripoti hiyo imesema Kigali ndiyo inayodhibiti operesheni za waasi hao wa M23. Watafiti wa ripoti hiyo walikadiria wakati wa kuandikwa kwake mnamo mwezi Aprili kwamba idadi ya vikosi vya Rwanda inalingana au imevuka idadi ya waasi wa M23 ambayo ilikuwa inadaiwa kuwa ni takriban 3,000. Ripoti hiyo inajumuisha picha zilizohakikiwa, mikanda ya video, picha zilizopigwa na droni, ushuhuda pamoja na ripoti za majasusi, mambo yanayothibitisha uingiaji wa jeshi la Rwanda la RDF huko mashariki mwa Kongo. Wanasema kwamba mikanda hiyo ya video pamoja na picha zimeonyesha milolongo ya wanajeshi waliojihami wakitumia silaha pamoja na magari ya kijeshi yaliyo na mifumo ya kuzuia mashambulizi ya makombora pamoja na ndege. Picha hizo pia zimeonyesha malori yanayotumiwa kuwasafirisha wanajeshi. Vilevile ripoti hiyo imeeleza kwamba watoto kuanzia umri wa miaka 12 wamesajiliwa kutoka walau kila kambi ya wakimbizi ndani ya Rwanda na wanapelekwa katika kambi za mazoezi katika maeneo ya waasi chini ya usimamizi ya wanajeshi wa Rwanda na wanamgambo wa M23. Imeongeza kwamba watoto walio na umri wa miaka 15 na zaidi wanapewa mafunzo ya kijeshi na kupelekwa vitani ili kuwa katika mstari wa mbele kushiriki mapigano hayo. Wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa wanadai kwamba kusajiliwa kwa watoto jeshini nchini Rwanda ni jambo linalofanywa na maafisa wa ujasusi wakitoa ahadi za uongo za mishahara pamoja na malipo kwa watoto hao. Inaripotiwa kwamba wale wanaopinga wanachokusajiliwa jeshini kwa nguvu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechukua na imekuwa ikituhumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi hao wa M23, ila Kigali imekuwa mara zote ikikanusha vikali tuhuma hizo. Lakini ripoti hiyo iliyoitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa imesema hatua ya jeshi la Rwanda kudhibiti, anakuambia, harakati za waasi wa M23 ni jambo linaloifanya nchi hiyo kulaumiwa kwa vitendo vya waasi hao. Kulingana na wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa, wanakuambia uingiliaji wa jeshi la Rwanda pamoja na operesheni zake za kijeshi katika mkoa wa Kivu Kaskazini katika maeneo ya Nyamagoro, Mutushuru pamoja na Masisi ulikuwa ni muhimu kwa waasi hao kutanua maeneo zaidi inayodhibiti kati ya Januari pamoja na Machi mwaka huu. Mkoa wa Kivu Kaskazini umekuwa chini ya udhibiti wa waasi wa M23 tangu mwishoni mwa mwaka wa 2021 huku kundi hilo likinyakua maeneo makubwa na kuanzisha utawala wa kivyake katika maeneo ambayo sasa yako chini ya udhibiti wake. Mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili, na moja kwa moja tulikuwa tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.